Tunapozindua rasmi kampeni hii ya uhamasishaji usalama barabarani, kauli mbiu ya mwaka huu ni uendeshaji salama unaanza na wewe. Inatukumbusha kwamba usalama si jukumu la mtu mwingine, unaanza na kila mmoja wetu kila tuingiapo barabarani. Ongezeko la ajali barabarani katika jamii zetu. Kila ajali barabarani sio tu hasara binafsi, bali ni pigo kwa mustakabali wa Geita na Tanzania kwa ujumla. Hii ndiyo sababu sisi kama GGML tuliona ni muhimu kushirikiana na uongozi wa halmashauri na jamii katika kuhamasisha elimu ya usalama barabarani. Kwetu sisi usalama ni kanuni ya msingi, sio katika shughuli za uchimbaji tu.
Tunaomba tu hii elimu isiishie tu hapa, na kwa wengine wenzetu ambao wako pembezoni ya mji waweze kupata hii elimu ili iweze kuwasaidia, kwa maana kuna ambao wanakuja humu mjini kwa kutokea vijijini, elimu hii inakuwa ni ndogo sana, wanakuwa hawaelewi. Unaweza kukuta kama zebra wanapitiza tu, hata kama watu wanavuka unakuta ni changamoto. Lakini kwa sababu tumepata mafunzo, tunakuwa na faida kubwa sana kunusuru maisha yetu sisi wenyewe na wengine watumiaji wa barabara.
Nashukuru sana kwa elimu ambayo tumeipokea kwa siku ya leo. Itatusaidia sana sisi maafisa wasafirishaji, vile vile itatupa mwanga. Mengi ambayo tumeyapokea tutayafanyia kazi, tutafanya vizuri kama jinsi tulivyopata maelekezo. Nawashukuru sana GGM kwa sababu ya kutupa haya mafunzo pamoja na kutupatia hizi reflector, kwa sababu tayari zimetusaidia sana tunapokuwa kazini tukifanya kazi za uendeshaji.
Mimi ni shukuru kampuni la GGM kwa kuliona hili na kuleta mafunzo kwa vijana wetu. Mimi niwashukuru sana. Na kupitia mafunzo haya nahisi kuanzia baada ya mafunzo vijana wetu watabadilika. Kwa hao waliopata mafunzo kutakuwa na mabadiliko makubwa barabarani kuanzia pale watakapomaliza mafunzo.
Isiyoruhusiwa, anapiga U-turn sehemu isiyoruhusiwa, anakatiza sehemu isiyoruhusiwa. Mambo ni mengi, lakini mwisho wa siku yanasababisha ajali ambazo zinagharimu maisha na uharibifu wa vyombo vyenu. Kwa hiyo ni muhimu sana mafunzo haya yakazingatiwa kwa umakini. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mara nyingi mmekuwa mkitumiwa na vyama vya siasa bila kujali jina lake. Mkishapewa